Ambayo niliifanya mkoa wa Iringa, tulienda kwenye mlima Kitonga na kumwomba Mheshimiwa Rais kutupatia fedha. Sasa hivi ninafurahi kwamba upanuzi wa mlima Kitonga tumeanza na kona 5. Nadhani mkipita mnaona kazi inayoendelea ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, alitupa fedha maalum ya kupanua mlima ule na sasa kazi imefikia 65%. Lakini malengo yetu ya wizara ni kupanua eneo lile liwe njia nne, yani ile tabu ambayo tumekuwa nayo ya miaka yote tuisahau, kwa sababu hii kazi tumeianza, lakini nilielekeza Wizara ya Ujenzi twende awamu kwa awamu, lakini ifike mahali pale Kitonga iwe ni njia nne kwenye eneo korofi, ili kuondoa adha ya wasafiri wanapopita kwenye ule mlima. Lakini vile vile tunaendelea na utaratibu wa kujenga barabara ya Ipogolo Kilolo. Mwaka jana tulimkabidhi mkandarasi kupitia fedha za Rais, na mkandarasi huyu hana sababu ya kuchelewesha mradi huu. Na nilitoa maelekezo katibu mkuu Wizara ya Ujenzi kwamba miradi ambayo inasimamiwa na fedha tulizozipata kwa wafadhili, slippage, yani mkandarasi hatakiwi kuwa nyuma ya zaidi ya 2%. Taarifa nilizonazo mkandarasi huyu yuko kwenye slippage kama 8%. Sasa asisubiri niende kule, tutazinguana kule site. Hana kisingizio, fedha ipo, alezi certificate alipwe ili barabara hii ya Ipogolo Kilolo yenye kilomita 33.6 iweze kukamilika, kwa sababu wananchi wanaisubiri muda mrefu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi alipatia fedha maalum, na zenyewe ni fedha ambazo zipo, mkandarasi anatakiwa kusimamiwa, alete certificate tumlipe, barabara hii iweze kukamilika. Iringa oye! Kwa Mheshimiwa Lazaro, kazi nzuri, na tutaendelea kuhakikisha barabara hii inakamilika kama tulivyoahidi wananchi wa jimbo lako. Kuna barabara ya Mafinga Mgololo. Mheshimiwa Kihenzile nadhani ameacha ziara huko ili aje kusikia mipango yetu ya barabara hii. Mheshimiwa Kihenzile, na wewe usiwe na wasiwasi. Tunajua barabara hii Wanairinga mliomba kilomita 81. Tuko tunatafuta mkandarasi kwa namna yoyote ile. Barabara hii nayo iko kwenye vipaumbele vikubwa vya serikali. Naomba muendelee kuwa na subira, lakini kazi itaendelea. Iringa oye! Lakini vile vile jitihada chini ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza ya kuunganisha mikoa ya nyanda za juu kusini, jitihada inaendelea vizuri. Kuna barabara ya kuunganisha mkoa wa Morogoro kupitia Ifakara ambako Mheshimiwa Rais alizindua barabara ya kutoka Mikumi mpaka Ifakara, sasa hivi unateleza kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile yuko mkandarasi ambaye muda wowote tutampatia advance ya kuanza kujenga barabara ya kutoka Ifakara kwenda Mbingu, lakini barabara hiyo inaenda mpaka kwa Mheshimiwa Balozi Waziri wa Maliasili kule Njombe. Barabara inaenda mpaka Lupembe, inafika pale Kibena kwenye kibao junction ya kwenda Lupembe kabla hujaingia Njombe mjini. Lakini tunasema maendeleo ni hatua. Kwa hiyo kwenye jitihada za kuunganisha mkoa wa Njombe, Iringa pamoja na Morogoro kupitia kule Ifakara zinaendelea.